Katibu Tawala wa Wilaya ya Songea Mtela Mwampamba amewahimiza wananchi wilayani Songea kuona umuhimu pamoja na kutumia fursa ya maonyesho ya Nane Nane kujitokeza kwa wingi kwenye maonyesho hayo ili waweze kupatiwa elimu ikiwemo kujifunza kwa vitendo na nadharia pamoja na kujipatia ujuzi na maarifa. Wito huo ameutoa wakati alipotembelea na kukagua maandalizi ya maonyesho hayo yanayofanyika kwenye viwanja vya Sinai vilivyopo kata ya Lilambo, Manispaa ya Songea, mkoani Ruvuma, ambapo maonyesho hayo yanatarajiwa kuzinduliwa rasmi Agosti 4 mwaka 2024 katika mkoa wa Ruvuma.
Kwa jina naitwa Mtela Ala Mwampamba, ni katibu tawala wa wilaya hii ya Songea. Na hapa tulipo tupo katika mtaa wa Sinai, katika mtaa wa Sinai katika manispaa yetu hii ya Songea, ambapo maonyesho ya Nane Nane yatafanyika hapa kimkoa, mkoa wetu wa Ruvuma. Maandalizi mbalimbali yameendelea kufanyika, ambapo tunategemea tarehe 4 ndio tunaweza tukazindua rasmi maonyesho yetu hapa ya Nane Nane. Kwa hiyo nawakaribisha sana wana Ruvuma wote, wana Songea wote, ili muweze kufika katika eneo letu hili la Sinai, ili muweze kujionea zana mbalimbali, zana za kilimo, zana za ujenzi, ufugaji, uvuvi, umwagiliaji, lakini pia tutakuwa na maonesho ya watu wanaotoka taasisi zetu hizi za uhifadhi. Kwa hiyo tutakuwa na wanyamapori hapa, tutakuwa na utunzaji wa mazingira, lakini mpaka sasa tayari wadau mbalimbali wameshaanza kujitokeza, wameshafanya vipando mbalimbali. Kwa mfano hapa tuna vipando vya mahindi. Mahindi hapo unaweza ukapata elimu kuhusiana na mahindi, lakini tayari ndugu zetu wanaohusiana na masuala ya mbolea wameshafika hapa. Lakini tuna mbegu nzuri sana ya alizeti inapatikana katika eneo hili. Kwa hiyo watu wanaweza kuja kujifunza, kuona ni kujifunza kirahisi zaidi. Kwa hiyo tumeshaanza kutengeneza miundombinu rafiki kuhakikisha kwamba katika eneo letu hili la Sinai watu wanaweza kufika kirahisi, na tumepanga kwamba tutakuwa na gari ambazo zitakuwa na ruti kutoka Songea mjini mpaka kufika hapa Sinai na kuweza kugeuza. Kwa usafiri wa daladala utakuwepo, maji tayari ndio tuko katika hatua ya mwisho kabisa kuweza kufanya connection, lakini pia na umeme nao kila kitu kinaenda vizuri. Kwa cha msingi tulichobaki sisi hapa tunaendelea kuwapokea wageni mbalimbali ambao ni wadau wa kilimo ambao wanakuja kutuonesha nini wanafanya na sisi tunajifunza kutoka kwao. Kwa hiyo ninawakaribisha sana. Hapa eneo hili lina zaidi ya ekari 32. Kwa tuna eneo la kutosha. Wadau mbalimbali tunaomba mje muoneshe ni nini ambacho mnakifanya ili wananchi waweze kupata faida ya kujifunza na kuona, ili sasa msimu wa kilimo unaokuja waweze kutumia maarifa ambao wanayapata hapa katika eneo hili la Sinai Nane Nane ili waweze kufaidika nao. Tayari wadau mbalimbali wameshafika katika eneo la tukio, eneo letu la Sinai, ambao maonesho ya Nane Nane katika mkoa wa Ruvuma yanaweza kupatikana hapa na kuonesha bidhaa mbalimbali. Tayari bidhaa mbalimbali kama mnavyoziona wameshawasili makampuni mbalimbali yanayoonyesha zana za kilimo, lakini pia utapata elimu kuhusiana na kilimo kwa vitendo. Elimu hii inatolewa bure, kwa nawakaribisha sana ndugu zangu. Lakini mbali na elimu, vifaa hivi vya kilimo vinauzwa katika bei nafuu sana katika eneo letu hili la Sinai. Kwa hiyo nawakaribisha mje mjifunze na muweze kununua.